Na Disco Toto. Wakazi wa mji wa Dodoma wamelalamikia kitendo cha kutelekezwa kwa jengo moja zaidi ya miaka 20 ambalo ujenzi wake unatajwa kugharimu mamilioni ya shilingi. Jengo hilo ambalo limezungukwa na vichaka kila upande limezua hofu miongoni mwa wakazi wa mji wa Dodoma ambao wamedai kuvamiwa na vibaka wakati wa usiku. Taarifa zaidi na Samuel Chamlomo.
Jengo hilo ambalo liko katikati ya mji wa Dodoma ambalo limezingirwa na vichaka limekuwa gumzo kwa watembea kwa miguu ambao wamedai kuwa nyakati za usiku wamekuwa wakivamiwa na vibaka na kuporwa mali zao. Kutelekezwa kwa jengo hilo ambalo limezungukwa na ofisi ya waziri mkuu, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini pamoja na ofisi za shirika la posta linaibua maswali mengi yasiyokuwa na majibu kutoka kwa wakazi wa mji wa Dodoma.
Mimi nashangaa hili jengo nimeshaanza kuliona toka miaka mingi sana, lakini nikiangalia sioni hata likakarabatiwa au tukajua kwamba linafunguliwa ni ofisi gani, tunashindwa kuelewa.
Nashindwa hata mimi huwa kuelewa kwamba hili jengo ni jengo la aina gani na liko linamilikiwa na nani mpaka limefikia kiasi cha namna hii. Kwa hiyo hata mimi ninashindwa kuelewa kwa kweli. Labda sidhani kama kuna zaidi ambaye anaweza kawa anajua vizuri kuhusu jengo hili, kwa sababu linaonekana mpaka hata miti imekuwa ni msitu, ni usafi hakuna.
Bila ya kumung'unya maneno, wengine wakashauri ofisi ya waziri mkuu ilichukue jengo hilo na kulitumia, huku wengine wakawa na mtazamo tofauti.
Hili jengo kwa kweli tunaliona mpaka tunalitamania. Wengine kwa kweli ni maskini wa kutupa, lakini jengo zuri limetumia masumenti kwa wingi, na hatuna sisi wa kusema kwamba labda hata ungenigaia hivi mifuko mimi nikajengea na mimi nyumba yangu. Lakini serikali ndio hivyo bado imetelekeza kama miaka 10 hivi ya tunaliona.
Kwa sababu kwa kweli roho inatuuma sana tunapoona gorofa tena alafu halina hata mtu. Miaka na miaka tunaliona tu. Sisi tuna nyumba za tembe. Tunavujua mvua ikianza tunatafuta pa kuingia, wakati jengo zuri limekatwa halina faida yoyote ile.
Hata hivyo, kutelekezwa kwa muda mrefu kwa jengo hilo kumesababisha uharibifu na kung'olewa kwa milango, madirisha pamoja na nondo. Samuel Chamlomo, TBC, Dodoma.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamelalamikia uongozi wa jiji hilo kwa kushindwa kusimamia ipasavyo swala la usafi katika soko kuu la Mwanza na hivyo kuhatarisha afya za wananchi wanaotumia soko hilo hasa katika kipindi cha msimu wa sikukuu. Wakazi hao wamedai kuwa wafanyabiashara katika soko hilo wamekuwa wakilipa ushuru kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini huduma za uzoaji taka zimekuwa hazifanyiki inavyotakiwa na kuacha mazingira ya soko hilo kuwa hatarishi kiafya. Grayson Kakuru anayo taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Unapoingia katika soko hili katika jiji la Mwanza, unaanza kukutana na mlundikano mkubwa wa taka katika lango la kuingia katika soko hili. Lakini kumbe kuna hoja zinazohitaji ufumbuzi kutoka kwa wahusika juu ya hali hiyo, lakini bila kusahau kuwa hali hii ikiashiria kuwa ni uchafu, uchafu, uchafu.
Dampo linatoa harufu kali sana kiasi kwamba na kuna mfereji wa maji machafu unapitisha harufu chafu sana ambayo huwa inanuka mpaka watu wanainamaga kwa kujua kwamba hapa pana choo.
Hili dampo ni kero kubwa sana hasa kwa wafanyabiashara tunaofanya hapa. Uchafu unazidi, yani unatapakaa mpaka hata watu wanakosa pa kupita. Unakuta inatokea harufu kali kana kwamba kuna vinyesi. Na hiyo kwa inakuwa ni hatari kwa maisha yetu sisi ambao tunafanya biashara katika eneo, hata na wapitaji pia.
Watu ni wengi sana, alafu uchafu mwenyewe unakuwa mwingi hapa, yani haitufurahishi sana.
Kama hiyo haitoshi, kuna wengine wanaoona kuwa kuna taratibu za zabuni ya usafi ndiyo uliosababisha hayo yote.
Swala la msingi ni Bwana Liazi ambaye amepewa tenda kusanya uchafu ndani ya soko hili. Tenda hii imeisha mshinda. Kwanza hana vitendea kazi, magari yote ni mabovu.
Amadi Ismaili ni mwenyekiti wa soko hilo.
Swala la uchafu kweli huwa unaondolewa kila siku, lakini kwa sababu nilikutana jana kwa siku sikukuu, kwa hiyo nafikiri utendaji wa kazi kwa siku hizi mbili kuanzia jana Jumamosi ilikuwa saa sikukuu, tuseme hakuna wafanyakazi.
Sio tatizo kwamba leo ni sikukuu uchafu umekuwa soko hili. Soko ni chafu, achana na leo ni sikukuu, siku zote hili soko ni chafu.
Grayson Kakuru, TBC, Mwanza.
Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa kuangalia habari za mataifa mbalimbali ambapo Marekani imesema inaunga mkono hatua iliyofikiwa na ECOWAS juu ya mzozo nchini Ivory Coast Na imerejea tena kauli yake ya kumtaka Rais Laurent Gbagbo kuachia madaraka. Kauli hiyo ya Marekani imetolewa na mshauri msaidizi wa masuala ya ulinzi wa Marekani Ben Rhodes akiwa Hawaii, mahali ambapo Rais Barack Obama kwa sasa yupo kwa mapumziko ya sikukuu, ambapo amesema jumuiya zote za kimataifa zinamtambua Alassane Ouattara kuwa ndiye mshindi. Amesema Marekani inaendelea kuiunga mkono hatua ya ECOWAS katika kuhakikisha kuna kuwa na heshima juu ya matokeo ya uchaguzi uliopita. Kwa upande wake, Alassane Ouattara ametangaza kuitisha maandamano ya nchi nzima yatakayofanyika leo kwa lengo la kumshinikiza Rais Gbagbo aachie ngazi. Naam, mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali kwa sasa, na hii ni Jambo Tanzania.